Uchunguzi kuhusu shilingi milioni 102 zilizonaswa zikisafirishwa kwa njia tatanishi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA unafanywa kwa kushirikisha asasi mbalimbali za serikali baada ya kukamatwa kwa wanawake sita waliokuwa wanasafirisha fedha hizo.
Na wanawake hao waliowasili nchini kutoka India wanadaiwa kusafirisha fedha hizo bila kueleza wasimamizi kama inavyostahili kisheria.
Na uchunguzi huo unajumuisha maafisa wa mamlaka ya ushuru nchini KRA, halmashauri ya kutoa mali ya serikali ARA na maafisa wa upelelezi DCI pamoja na wawakilishi kutoka Benki Kuu.
Duru zinaarifu kwamba wanawake hao wanadai kujihusisha na biashara ya uuzaji wa dhahabu na madini mengine ya thamani.
Na fedha hizo zinahifadhiwa na halmashauri ya ushuru huku uchunguzi ukiendelea kubaini uhalali wa dola hizo za Marekani.
Sita hao wako kizuizini na wanatarajiwa kuwasilishwa mahakamani siku ya Jumanne.